Ameruhusiwa kuweza kuuliza swali. Tunaweka somo la kwanza baada ya ombi. Tumekuwa tukifanya mkutano hapa juu, lakini tumeona ni vyema tuweze kuendeleza mkutano huu hapa ili tuweze kuweka mafundisho ya Biblia na masomo ya Biblia yaweze kueleweka na wanadamu. Kabla sijaendelea, hebu niweze kuomba. Tunaomba. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, umetubariki na neno lako wiki nzima, na sasa tumeingia katika wiki nyingine. Tunaomba mbingu iweze kushuhudia neno lako linapotoka katika vinywa vya watumishi wako. Endelea kuzungumza pamoja nasi katika masomo na mafundisho yatakayotolewa jioni ya leo na siku hizi tano ambazo zitakuwa zinahubiriwa katika eneo hili. Bariki kila mmoja atakayehudhuria na kusikiliza maneno yako, atubadilishe. Mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Sasa Yesu anasema kila andiko ni lenye pumzi yake. Na unaposoma ndani ya maandiko matakatifu, mwalimu wangu, ako wapi huyu msomaji?
Naam. Niko hapa.
Uko hapo eh? Kiti bado haijafika eh?
Naam. Kabisa.
Maandiko yanaposema, hebu rudia hayo maneno ya Yesu, Yohana 6:63. Rudia tena.
Kitabu ni kile cha Yohana.
6:63. Tunataka tuweke msingi kwanza watu watuelewe. Soma hiyo.
Kabisa. Inasema roho ndiyo itia uzima,
Ehe. Yesu anasema roho ndiyo inayotia uzima.
mwili haufai kitu.
Kwa hivyo Yesu anasema maneno hayo niliyowaambia.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima,
Kumbe maneno ya Yesu ni roho tena ni.
ni uzima.
Kwa hivyo kando na maneno ya Yesu kuna maneno mengine ambayo shetani ataleta. Yaani mafundisho ni aina mbili. Kuna mafundisho ya Yesu na mafundisho ya shetani. Na ninaona katika Biblia unaposoma Timotheo wa pili sura yake ni ya 4. Aya yake ni ya pili. Timotheo wa pili. Najua hapa itanibidi nijifundishe lugha ya Kikongo 20, nitajaribu jaribu tu. Lakini kwanza wacha nisome hivi. Timotheo wa pili sura yake ni ya 4, aya yake ni ya pili, verse 2. Sikiliza maneno ya mitume waliotangulia.
Inasema hivi, ilihubiri neno,
Ehe. Kwanza tunaambiwa tulihubiri neno.
uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
Na soma.
Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Ndio. Ehe. Maandiko yanasema tuonye watu tukiwa na uvumilivu na tuwaletee maandiko.
Mafundisho.
Kwa nini?
Maana utakuja wakati utakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Yenye tulia. Maandiko yanasema hivi, kipindi cha mwisho watu watakataa mafundisho yenye uzima. Soma maandiko.
Inasema hivi,
Na hapa ndiyo kuna hatari. Watu watakataa mafundisho yenye uzima. Endelea.
ili wakizifuata nia zao wenyewe
Kwa kuzifuata nia, yani mawazo yao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi,
Watu watakuwa na walimu wa dini makundi makundi.
kwa kuwa na masikio ya utafiti,
Watu wako na masikio ya kutafuta tafuta. Endelea.
nao watajiepusha zisikie yaliyo kweli, nao watajiepusha zisikie yaliyo kweli, nao watajiepusha zisikie yaliyo kweli.
Rudia. Rudia. Wanadamu watajiepusha wasisikie ya.
Uongo.
Sasa hapo ndio kuna hatari ya mwisho duniani. Kama kuna hatari dunia hii ya mwisho itakayowakamata wanadamu ni kujiepusha na kusikia yaliyo ya kweli na kugeukia hadithi za uongo. Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba imani yetu inajengwa katika Biblia. Lazima tuwe na uhakika. Kuna tofauti ya kuwa kanisani na kuwa katika imani. Kuna tofauti. Unaweza kuwa kanisani lakini hauyupo katika imani ya Biblia. Wacha nikuonyeshe kwanza hiyo nikijenga mada. Mwalimu wangu, tumeambiwa ya kwamba watu wataachana na imani ya kweli, lakini hauyupo katika imani ya Biblia.
Naam. Kabisa.
Ninarudia, kwa tofauti ya kanisani na mtu ambaye yuko katika imani. Nisaidie Wakorintho wa kwanza ama ni wa pili sijui, 15.
Inasema hivi, jijaribuni wenyewe kwamba
Ehe. Jijaribuni wenyewe ya kwamba, hapana, soma vizuri kwamba mnaendaga kanisani.
mmekuwa katika imani, mmekuwa katika imani, mmekuwa katika imani, mmekuwa katika imani, mmekuwa katika imani,
Soma vizuri. Jijaribuni ya kwamba, jijaribuni ya kwamba. Kwa nini hawakusema jijaribuni ya kwamba muko katika dhehebu yenu ama muko kwa kanisa? Kwa nini hawakusema hivyo? Ya kwamba tuko katika imani, tunaangalia imani.
katika imani.
2:20 inasema Kaze mada sasa Hapa viti ndio mtia.
Kabisa.
Tambuaje leo sawa?
Naam.
Luka 20:46 kwanza ndio turudi pale.
Luka 20.
Leo tunaangalia magombano kati ya Wayahudi na Yesu. Ni nini walikuwa wanagombania? 1 2. Na ukamate hii vizuri. Kwanza hawa Wayahudi wakina nani? Tutawatambua vipi? Ndisi Mafarisayo.
Wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu
Pointi ya kwanza, wakitembea wako na hiyo ni ya kwanza, weka kwa akili.
na mavazi marefu
Kamata hiyo. Kwa hiyo ukiona watu wanatembea na mavazi marefu, akili wamechukua tabia ya nane?
hiyo
Sijui unanielewa?
na Mafarisayo kabisa,
Mafarisayo wa zamani eh? Kwa hiyo kuna malumbano kati ya Yesu na Mafarisayo na
na Mafarisayo salimia masokoni na kuketi katika masinagogi na viti vya mbele karamuni.
Kumbe masinagogi iko na viti.
Iko na viti,
Unajua tukisikia huku kuna masinagogi Yesu aliingia, na za leo hazina viti. Lakini zile za Biblia zilikuwa na viti.
zilikuwa na viti.
Sasa rudi katika malumbano kati ya Yesu na Mafarisayo. Soma hicho kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wake ni 51.
Inasema hivi,
Mada ya kwanza, maana Yesu hawakumjua, yani Mafarisayo hawakumjua Yesu. Na hiyo ni malumbano ya kwanza ambayo inaanza kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Soma usikie.
inasema hivi, basi Wayahudi wakamwambia, sasa mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele.
Twende. Wayahudi wakamwambia Yesu, twende.
Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu,
Kwa hivyo malumbano ya kwanza walikuwa wanasema Ibrahimu ndiye mkuu kuliko yeye.
kuliko Yesu.
Hiyo ni malumbano ya kwanza kati ya Yesu na Mayahudi, nani mkuu? Sasa Yesu anasema mimi ni mkuu kuliko Ibrahimu. Wayahudi wanasema uko na pepo, maana wewe unasema wewe ni mkuu kuliko Ibrahimu na Ibrahimu alikutangulia. Soma nini?
Inasema hivi, ambaye amekufa na manabii wamekufa, wajifanya unani?
Ndio. Unaona? Wanamuuliza Yesu, wewe unajifanya nani? Sikia Yesu.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Yesu akawaambia,
Anitukuzaye ni Baba yangu, anitukuzaye ni Baba yangu
rudia. Yesu anasema anitukuzaye ni Baba yangu
ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
ambaye nyinyi mnanena ya kuwa.
Ni Mungu wenu,
Turudi kwa Musa. Yesu akasema mimi siwezi kujitukuza, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mnasema ni Mungu wenu.
ni Mungu wenu.
Kwanza nisome Malaki 2:10, itanisaidia sana.
Malaki
Unajua Mafarisayo wako mjua Yesu. Soma kwanza Malaki 2:10.
inasema hivi, je, si sote hatuna baba mmoja?
Twende. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba sisi siye mmoja tu?
Sasa nataka nikurudishe kwa kitabu cha Kutoka. Ama ungeanza na Isaya ndiyo nzuri. Mafarisayo na Yesu wanalumbana kuhusu Yesu ni nani. Yesu anawaambia mimi siwezi kujishuhudia, anayenishuhudia ni Baba yangu ambaye nyinyi sawa.
Naam.
Nishike kwa akili.
Naam.
Soma Isaya 63 anzia mstari wake ni wa 8 na 9 na 10, na usome polepole. Hawa ni wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri. Isaya 63 anzia 8.
Inasema hivi, maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa
Inasemaje? Hawa Israeli ni watu wa Mungu.
wana wasio na hila, akawa mwokozi wao.
Ndio.
Katika mateso yao yote yeye aliteswa.
Kamata hiyo point. Mungu akawa mwokozi wao katika mateso yao yote kule Misri.
Mwokozi wao
Yeye alite.
yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa.
Alafu rudia.
Na malaika wa uso wake akawaokoa, na malaika wa uso wake akawaokoa.
Rudia. Maandiko yanasema Mungu wa uso wa.
Uso wake
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna malaika wa uso wake ambaye Mungu alimtumia kuokoa.
kuwaokoa,
Sasa nataka tuone polepole. Malaika wa uso wake. Wayahudi wanauliza Yesu, wewe ni nani? Isaya anasema Mungu aliwaokoa kutoka katika nchi ya Misri. Isaya anasema malaika wa uso wake ndiye aliokoa.
aliwaokoa.
Lakini Mungu anasema, hilo andiko. Rudia verse 9 na 10.
Inasema hivi, maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa.
Soma 9 na 10.
Inasema katika mateso yao yote aliteswa,
Mungu aliteswa.
na malaika wa uso wake akawaokoa.
Malaika uso wake, malaika wa uso wake aliteswa. Endelea.
Inasema hivi, kwa mapenzi yake na huruma zake
Wewe sikia, kwa mapenzi ya Mungu na huruma za Mungu.
aliwakomboa mwenyewe
Sasa nani aliwakomboa mwenyewe?
ni Mungu,
Lakini alitumia malaika wa uso wa.
malaika wake wa uso wake.
Kwa hivyo Mungu aliwakomboa, sawa?
Naam,
Ni yeye alishuka ama malaika wa uso wake ndiye aliwaokoa?
malaika uso wake ndiye aliokoa
Unajua Wayahudi hawamjui Yesu, wanauliza na wewe ni. Kwa hivyo Mungu anapoleta ukombozi, hii ni betri, hii inatumia betri. Nafikiri ni betri yake. Sasa nikamate vizuri. Mungu anawaokoa.
mwenyewe,
Ni yeye alishuka ama malaika wa uso? Ni yeye.
yeye mwenyewe.
Ni yeye. Kuna Mungu na kuna malaika wa uso wa Mungu.
Naam.
Huyo malaika ndiye Mungu anatuma. Anasema wanashindwa Yesu ni nani? Maana Yesu anasema kabla Ibrahimu kuweko mimi nilikuwe. Naposubiri mabetri hapa. Mungu akatuma malaika wa uso wake ndiye akaingia Misri akaenda kuokoa. Kwa hivyo Mungu anapotuma malaika wa uso wake kuokoa, Isaya anasema Mungu aliwaokoa mwenyewe. Kamata point. Kamata point ya kwanza. Leo duniani kuna dini nyingi.
1 2 haya.
Kamata point yangu, kamata point yangu. Kamata point mwalimu wangu. Rudia Isaya, wewe endelea. Anzia verse 9.
63 Inasema hivi, katika mateso yao yote yeye aliteswa,
Soma. Inasemaje? Katika mateso Mungu anamwambia Musa, kuna malaika ninatuma, atawapeleka mahali nilipowatengenezee.
ipotengenezea, jitunzeni mbele yake,
Twende. Jitunzeni mbele ya huyo malaika na muhakikishe mmesikia sauti ya huyo.
umesikize sauti yake huyo malaika, wala msimtie kasirani, maana hatasamehe makosa yenu
Twende. Msimutie kisirani. Huyo malaika, tabia ya kwanza, ako na uwezo wa kusamehe.
makosa, kwa kuwa jina langu limo ndani yake,
Mbili, tabia ya pili ya huyo malaika, jina la Mungu limo na ako na uwezo, ametumwa na Mungu atangulie mbele za Israeli.
ndani yake za Israeli
Unaona matatizo. Huyo ni malaika wa uso wa Mungu. Huyo ni nani? Na ako na uwezo wa kusamehe. Unajua kule nchini Kenya mahali tumetoka tuko na gavana.
kabisa.
Mimi sijui kama hapa kuna gavana. Yupo eh? Sasa gavana wa mji wa Nairobi anaweza kusema hivi, mimi siji kwenye mkutano lakini nimetuma mjumbe. Na atamwambia mjumbe, nenda na jina langu. Sasa mjumbe anapofika anasema mimi nimekuja kwa jina la gavana. Kwa hiyo watu wakimuona mjumbe wamemuona nani?
Gavana
Kwa maana mjumbe amekuja kwa jina la nani?
ya gavana
Akizungumza ako na mamlaka ya nani?
ya gavana
Yohana 5.
inasema hivi,
Hakuna malaika. Na ndio unaona katika Biblia Yesu ni yote katika.
katika yote
Ukiingia kwa malaika, yeye ni malaika.
malaika mkuu.
Barikiwa hapo ndio utakuja saa hii.
Naam,
Sasa soma kwanza Yohana 5:22.
inasema hivi tena, Baba hamhukumu mtu yeyote
Sikieni. Baba hamuhukumu moto, lakini
yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
rudia,
Bali amempa mwana hukumu yote.
anza. Baba,
Hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
lakini rudia tena,
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
lakini ili kama, rudia,
Inasema ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
kama, ili watu wote duniani wamheshimu kama,
Mwana kama vile unavyomheshimu Baba.
kwa maana Yesu mwana ametumwa kwa jina la, ametumwa.
Jina la Baba.
Yesu anasema, na ukisoma Mathayo 9:6 katika Agano la Kale Yesu alijulikana kama malaika wa uso wa Bwana. Malaika wa uso wa Bwana Yesu katika Agano la Kale.
Hebu soma Mathayo 9:6. Nani yako na amri ya kusamehe dhambi kando na Baba?
Inasema hivi, lakini mpate kujua kwamba
Soma. Mupate kujua ya kwamba mwana wa Adamu.
mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, musikilizeni sauti ya huyo malaika, maana hata wasamehe kama mkimkwaza, hata wasamehe.
Dhambi
Sawa?
kabisa
Maana jina anateremka duniani kwa mamlaka ya Baba yake.
ya baba yake.
Yesu akasema nimepewa mamlaka yote. Pole pole. Yesu anapoteremka duniani anasema kwa uso wa Bwana katika Agano la Kale. Siku moja Yoshua alipokuwa katika harakati zake, Yesu akasoma Yoshua 5 anzia 12.
12 ndio hiyo.
Twende.
Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi, na hao wana Israeli hawakuwa na mana tena, lakini ili zako walio na ushuhuda wa Yesu msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiye roho ya unabii.
Kisha ndio miguu ya malaika walio muabudu Mungu. Kwa hivyo malaika wa kawaida hawezi kuabudu, lakini Yoshua akaanguka miguuni pake akamwabudu.
Kuabudiwa, akamwabudu
Huyo anaweza kuwa nani ukiangalia? Anaweza kuwa ni nani huyo?
ni Yesu.
Na maandiko yanasema Yoshua akamuuliza, wewe uko upande wetu Israeli ama upande wa adui?
Upande wa adui.
Hilo andiko linapatikana wapi? Mwenye yako upande wa Israeli. Danieli 12:1. Huyo ako upande wa Israeli. Danieli 12:1. Na usisahau Musa anaambiwa na Mungu, jina langu liko ndani ya huyo malaika. Soma hiyo.
Inasema hivi, wakati huyo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, asimamaye upande wa wana wa watu wako, asimamaye upande wa wana wa watu wako,
Twende. Nani? Jemedari mkuu. Rudia. Rudia. Mikaeli malaika mkuu asimamaye upande.
upande wa wana wa watu wako.
Malaika mkuu, yeye ndiye jemedari wa jeshi la mbingu. Katika Agano la Kale ako na jina la Mungu ndani yake. Ni mmoja. Sasa huyu ndio Wayahudi wanang'ang'ana na Yesu. Wayahudi wanauliza Yesu, wewe ni nani? Unaona hawajui Yesu ndiye ameongoza Israeli jangwani na kila mahali, hawana habari. Yesu ndiye aliwatoa katika nchi ya Misri. Yesu ndiye alitembea na wao. Yesu ndiye alikuwa na Musa katika mlima uliokuwa unaugua na hauishi. Ni Yesu alikuwa hapo. Yeye ndiye alikuwa hapo. Ndiye alikuwa kwa hiyo moto. Sasa Wayahudi wanashangazo. Yesu anashangaa na hawa. Wanamuuliza Yesu, hata hujapata kuwa na miaka 50 na umeona baba yetu Ibrahimu. Anasema wewe uko na mapepo. Hawajui ya kwamba Yesu alikuwa tangia mwanzo. Na Yesu ndiye, hebu soma Yohana 15, 17:5 kwanza.
Inasema hivi,
Ndio turudi tumwangalie Yesu vizuri. Tuone hiyo.
inasema na sasa Baba,
Nini? Yes, hebu anzia verse 1.
inasema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu,
Maneno hayo alisema Yesu.
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Yesu ameinua macho yake, anaongea na mtu. Anaelekea macho yake mbinguni akasema, rudia, rudia.
Baba, Baba, Baba.
10, sasa soma mstari wa 5.
Inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Oni na ka. Kwa hivyo kabla ya ulimwengu kuweko, Baba alikuwa na utukufu moja pamoja na nani?
Na Yesu.
Soma Methali 8 anzia 22, kiteremka pole pole tu.
Naam.
Methali 8. Ndio turudi kumchambua chambua huyu malaika vipi? Mpaka wakati Mariamu alipomleta mtoto duniani. Ndio kuna wale wanajua Yesu kutoka wakati anazaliwa na Mariamu.
Kabisa.
Unasikia mwana wa Mariam, Isa bin Mariam. Wanasema Isa bin Mariam ni mwana wa Maria.
Mariamu.
Usiwalaumu watu, wanamjua kutoka hapo. Sasa mwalimu wangu, jenga mada katika Biblia.
Naam. Naam, inasema hivi, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Sikiliza. Kuna mtu anazungumza pale katika kitabu cha,
Mithali 8:22.
anasema Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa, ndio,
Wa njia yake kabla ya matendo yake ya kale, na itukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia.
Kabla haijakuweko dunia.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa,
Rudia. Rudia. Kwa hivyo kwenye mwenye kuzaa na mwenye kuzali, mwenye kuzaa na mwenye, wewe ulizaliwa, hata mimi nilizaliwa.
kuzaliwa, mwenye kuzaliwa kabisa kabisa,
Sasa mwenye kunizaa na mimi niliyezaliwa tunaweza kuwa tunatoshana.
hakuna.
Yohana 14:28.
Alafu rudi hapo. Yohana 14:28.
Inasema hivi, mlisikia kwamba mimi naliwaambia
Twende. Yesu anasema mulisikia kwamba naliwaambia
naenda zangu tena naja kwenu.
ninaenda zangu tena naja kwenu.
Kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa maana ninaenda kwa Baba.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Rudia.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Nini? Rudia.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Nini? Rudia.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Nini? Rudia.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Nini? Baba na Yesu nani mkuu?
Ni Baba. Tule cha Yohana 26 inasema hivi, kwa baba yake ulifanya ulimwengu kupitia mwana.
5:26. Sikia kwa baba yake. Endelea sikia. Hiyo ndiyo point. Nafikiri kuna kiti moja sijui kama tunapata itatusaidia sana. Itatusaidia ya wauliza maswali. Mungu aliumba kupitia mwanawe. Sasa angalieni wapendwa. Ukiangalia katika Biblia tunaona katika Agano la Kale malaika wa uso wa Mungu Baba ndiye anatembea katika dunia. Mwalimu wangu, hebu nisaidie Isaya 66:1 kwanza.
Naam. Hivi Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, mbingu ni kiti changu cha enzi, mbingu ni kiti changu cha enzi.
Bwana Mungu asema hivi. Rudia. Rudia. Maliza.
Inasema hivi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Na dunia. Kwa hiyo dunia yote ni mahali Mungu anawekanga.
Anaweka Yesu.
Sasa wanasema wewe hata hujafikisha miaka 50. Sasa swali mwalimu wangu, kati ya Yesu na Ibrahimu nani yako na miaka nyingi?
Naam. Ni Yesu.
Si ni Yesu?
Naam.
Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini Biblia inasema hivyo? Maana Yesu alikuwa na Baba tangia mwanzo. Hayo ndiyo maandiko yanayofundisha. Sasa tunapoangalia hapa katika Biblia, tunapoangalia katika muktadha wa maandiko, tunakuta kwamba Yesu Mika 5:2. Yesu, Wayahudi walikuwa wanasema wewe hujapata hata miaka 50. Hapo ndio anampima Bwana Yesu. Na walikuwa wanafanya dhambi ya zinaa, yaani dhambi ya ajabu. Kama kuna dhambi kubwa dunia hii leo ni kumfanya Yesu atoshane na wanadamu wa kawaida. Naona hiyo matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnanielewa? Lakini hiyo ndio matatizo.
Naam.
Hebu soma usikie.
Mika 5:2 inasema hivi, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
Mika 5:2 inasema Mika, ndiyo kutoka kwako Bethlehemu atatoka mmoja
atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Soma. Rudia.
Inasema ambaye matokeo yake
Ambaye matokeo ya Yesu ni tangu na wengine wanasema matokeo ya Yesu ni tangu alipozaliwa
zamani za kale,
Hapa
na
na Mariamu,
wanaandika
wewe chunga sana. Matokeo ya Yesu ni tangu zamani za kale.
sasa hapa unaona end pale,
zamani za kale,
Subiri.
end mwisho.
Matokeo yake Yesu ako na chimbuko lake, matokeo yake, lakini ni tangu zamani za milele.
Akimaliza unagusa tu pale pale, alafu pita kiwanja, utaona inaanza pale ingine pale,
zangu za milele.
Hiyo ndiyo Wayahudi hawakujua Yesu ni nani, hawakujua.
Manake bakishaandika ende,
Sasa kuna wale walikuwa nasema Yesu mama yake ni Mariamu, sawa?
unaona end pale, unaigusako tu pale mahali utamaliza.
Naam.
Sawa, utapitia pale atamaliza, kisha utaona inaanza hesabia ma pourcentage.
Nisaidie Mathayo 22:41. Mathayo 22:41.
Unaiacha namalize pourcentage, usitoke
Inasema hivi,
Sikieni.
kuekra na yeye hesabia ma pourcentage.
na Mafarisayo walipokusanyika,
Na musikie hawa ni Mafarisayo wanakusanyikia Yesu.
wanasema akimaliza mimi napiga ende, akimaliza ndio mimi napiga ende.
Yesu akaliwauliza akisema,
Sasa wamekuja kwa Yesu. Yesu anawapima, anawauliza akisemaje?
Hapa tu
mwaonaje katika habari za
Nisha iona.
ukagusa
Kristo?
Nyinyi mnaonaje katika habari za Yesu?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa... Kuna watu hata leo wanasema ni mwana wa Maria, hata leo.
logo,
Mimi na préciser.
Maajabu ya Musa.
kale kaende pa
Mimi natia na préciser.
Na hiyo imepita ya Musa.
Kisha
Sasa Yesu anawauliza, nyinyi mnaonaje huyu Yesu ni mwana wa nani?
utaona hapa wanaanza inaanza zungurusha hivi yake imalize
Wakamwambia
Sasa Mafarisayo wanasema
pale, njoo utoke mwekra.
ni wa Daudi.
ni wa Daudi.
Kama
Akawauliza, basi Daudi
kama nafasi
Imekuwaje basi Daudi
ni katika roho kumwita Bwana,
katika roho Daudi anamuita Yesu?
Bwana, akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume,
Ndiyo. Kwa hiyo Daudi anasema katika roho anamuita Yesu, na anasema Bwana alimwambia Bwana wa Daudi ako na Bwana wa ambaye ni yeye, na Daudi anasema Bwana wa.
Bwana, Bwana wake akona Bwana wake nyumbani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani aliingia Sodoma wakati wa Ibrahimu? Si ilikuwa malaika watatu, si ndio?
ndio.
Hebu enda pale tuwaonyeshe.
Nataka nikuonyeshe kitu. 18, 18:1 Mwanzo.
Inasema hivi,
Hebu sikieni. Nani ana?
kiberiti na moto kutoka mbinguni kwa Bwana.
Ate?
Na 4. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na Gomora.
kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Kwa hivyo Bwana alikuwa duniani, ndiye alileta moto kutoka kwa.
Kwa Bwana
Kwa hivyo Bwana aliongelesha Bwana alete moto.
alete moto.
Kwa hivyo Bwana ndiye ali. Na unaona katika hii Biblia sasa tukianza kuteremka vizuri, malaika anamuita Bwana, anamuita huyo malaika Bwana.
Bwana, Bwana.
Kwa hivyo Bwana, na ndio unaona Musa anaambiwa huyo wako na jina yangu. Sichana naye.
Zaburi 110
Nilikuwa naenda huko lakini soma Psalms 110 verse 1.
inasema,
Hiyo ndio Yesu alinukuu, soma.
neno la Bwana kwa Bwana wangu,
Sikiliza, neno kwa Bwana, neno la Bwana kwa.
kwa Bwana wangu,
Na hilo ndio andiko Yesu amequote katika Matthew 22. Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
uketi mkono wangu wa kuume.
Kwa hiyo Bwana wa nani?
Bwana wake, naam,
Bwana wa Daudi, eh? Kwa hiyo Bwana anamwambia Bwana wa nani?
wa Daudi, uketi mkono wangu wa kuume,
Aketi mkono wake wako. Kwa hiyo kuna Bwana na kuna Bwana wa Daudi.
na kuna Bwana wa Daudi.
Tuongeze ingine.
Naam.
Zaburi 82 aya yake ni ya kwanza, angalia. Nashika hiyo. Kuna watu wajui Yesu mpaka sasa. Na dhambi kubwa ya kutokumjua Yesu ni yeye ni nani.
Zaburi 82 mstari wa kwanza inasema,
Moja. Na usome pole pole, pole pole. Soma hiyo.
Mungu
Akaanza kuwa na wasiwasi. Haya, kwa nini angepatia malaika mwingine pia? Yesu amerithi jina la baba yake. Kijana yangu anaitwa nani?
Wesley Onyango.
Sasa hiyo nyumba Onyango ni wawili mandume.
Hapana, ni wewe.
Nani ndiyo ndume? Huyo mwingine ni nani?
Ni mtoto wako, jina lako
Anatumia jina gani? Kwa hiyo kitanda tunalalanga na nani?
na mke wako.
Kwa nini tusilale Onyango wawili, mimi na kijana yangu? Mimi ndiyo ndume. Huyo mwingine anatumia jina yangu, huyo ni kijana yangu. Hata kwa kitambulisho yake ataandika Wesley Onyango na kukiitanishwa Onyango, si ataitika?
Kabisa
Ama atasema hapana, ako Kongo saa hii, hapana. Anaweza itika. Ukisikia Onyango, si ataitika?
kabisa kabisa.
Si ni kijana yangu? Kwa nini anaitika?
Amerithi jina lako,
Kando na jina, amerithi nini? Nini ingine ako nayo? Nini ingine?
Na asili yake.
asili yako.
Ako na asili yangu.
Naam,
Kwa hivyo mimi nilizaa kijana Wesley Onyango, sawa?
naam,
Nikienda kutolewa damu DNA yangu na yake inafanana.
kabisa
Kwa hivyo yeye ni mimi, eh? Katika asili yeye ni mimi.
kabisa.
Asili, nature.
Naam, naam,
Kwa hiyo ukisema Yesu ni Mungu katika asili, tumekosea ama tumepata?
tumepata
Correct. Asili yake ni ya uungu, correct. Lakini swali, katika nafsi yeye ni nani?
mwana wa Mungu.
Yeye ni mwana wa Mungu katika nafsi. Kijana yangu katika nafsi ni kijana yangu, mtoto. Lakini katika asili yeye ni mimi. Yeye ni binadamu kama mimi katika asili, in nature. Jesus is God in nature. But in person is the Son of God. Wacha niweke kwa Kiswahili. Yesu katika asili yeye ni Mungu. Lakini katika nafsi yeye ni mwana wa Mungu, nafsi yake. Huwezi kuharibu nafsi ya baba. Amempa hilo jina. Atue pamoja tu. Amempa hilo jina. Bwana Yesu asifiwe.
Wachana wa
Chukue mbegu. Sasa Biblia sasa kumbe Yesu katika asili yeye ni Mungu katika asili, in nature. Yeye ni Mungu. Hatuwezi kupinga hilo. Yohana 20:17, soma mfano. Anzia mstari wake ni wangapi? Nataka usome mahali Tomaso anamuita Mungu. Yohana 20
30, Yohana 28 nasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia,
28, 20 28. Sikieni. Tomaso akajibu akamwambia Yesu,
Bwana wangu na Mungu wangu, na Mungu wangu,
Bwana wangu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu katika asili. Tomaso anamuita Bwana wangu na, lakini Yesu anasema hata kama yeye katika asili ni Mungu, sawa?
na Mungu wangu. Naam.
Soma mstari wake na 17. Sikiliza sasa hiyo.
17 inasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kabisa.
Twende. Ehe. Kwa nini? Yesu ni Mungu katika asili, lakini maandiko yanasema ako na ako na.
Hakuna Baba, hakuna Mungu wake.
Hiyo ndio point, tusisahau. Katika asili. Sasa wale ambao wanaitwa Mafarisayo hawakumwelewa. Soma Yohana sura ya 10. Ukianzia mstari wake wa 30, Biblia inasema hivi, na unisikize, naona watu wengi bado wanaangalia. Usitake ndege achukue, maana mimi ni mwana wa.
Tu umoja, mwana wa Mungu,
Kwa hivyo Yesu na baba yake tumo, maana yeye ni mwana wa
tu umoja, mwana wake rahisi.
mawe. Na huyu jamaa alitoka wapi? Ndio nasikia leo tunaulizwa maswali mengine kwa mikutano. Aliulizwa maswali na wewe uoi. Yohana 8:22. Wengine wanauliza, nyinyi mnamfuata Yesu na hakuoa, na nyinyi mnaoa. Wewe twende.
Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua?
Atajiua.
Kwa kuwa asema, mimi niendako nyinyi hamwezi, nyinyi ni wa chini,
Nyinyi ni soma vizuri.
nyinyi.